Nikaweza kuongea na mzee Majuto. Alifurahia ile swala sababu nahisi naye kuna watu walimpa taarifa za hongera zile. Kipindi bado yuko Muhimbili. Kaambia nimefurahi sana mwanangu, yale ambayo nimekuwa nikikuhusia umefanya yale yale. Natumai hutaniangusha. Mheshimiwa Rais amekuamini, nchi imekuamini, kafanya kazi yetu vizuri kwa moyo mmoja, usibadilike. Huo ndio ulikuwa maneno ya mzee ya mwisho. Na kubwa ambalo aliniambia mzee nakumbuka, ambalo sitaweza kulisahau mpaka kesho. Kaniambia bwana, usharipoti Bagamoyo tu na mimi nikipona tu hapa. La kwanza nitahamia kwako. Kipindi hiki cha ugonjwa. At least mwezi au miezi miwili afu nirudi nyumbani kwangu Tanga. Ndio tuongee hiyo atuamshe na mzee maneno yake ambayo atuongea. Lakini kubwa mzee ambaye kwa akiongea mara kwa mara kuwekea mkazo nyumbani ni swala la uadilifu. Sio tu kwenye utumishi tu, sehemu yote ambayo tupo. Swala la busara. Swala la kuishi vizuri na watu. Nafikiri mzee Majuto alikuwa ni mtu wa watu. Kila mtu anajua kwamba mzee Majuto ni mtu wa watu, mtu mwenye busara, ni mtu ambaye sio mtu wa maskendo skendo ajabu ajabu. Kwa hiyo hata sisi tumelelewa kwenye msingi ule.
Kiukweli sikuamini. Nikasema tu ngoja nije niangalie kama hicho kitu ni kweli au la. Lakini nashukuru Mungu nimefika nakuta kweli. Nashukuru sana Vodacom. Ila tu nacho washauri wenzangu au na mimi mwenyewe kiukweli nitaendelea kutumia pesa. Kweli nimeamini pesa ni pesa.
Nin kɛra sunguru jani wulila dɔ ye nin kɛra boti jani wuli.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.